Rigathi Gachagua, former deputy nchini Kenya, ako so special kulinganisha na wanasiasa wengine ambao wanachapa siasa zao. Hebu imagine juzi alikuwa kule North Mbeere akisaidia Karish kupata kile kiti cha ubunge. Binvu ndio huyu amevaa helmet na akiwa kule Narok kwenda kusaidia Douglas. Hebu imagine kijana mdogo pale kuweza kushinda kiti cha MCA na tikiti ya DCP. Yaani jamaa anang'ang'ana na njia zote. Lakini sasa cha kushangaza ni ya kwamba alikuwa amewekewa wanted na njia zote zilikuwa zimefungwa na Narok Road zilikuwa zimefungwa na polisi zaidi ya 1000 na bado aliweza kupenya na kuingia katika ile town ya Narok. Wacha tusikie yale ambao aliweza kuongea baada tu ya muda mfupi wa kuweza kufika kule. Sikiza hii video.
Ati polisi wanaweka roadblock nisiingie Narok. Nimefika sijafika? Nimefika sijafika? Hii serikali ya Kasongo inaogopa mimi Riggy G, inaniogopa zaidi. Ati polisi zaidi ya 1000 wamejazwa hapa Narok, ati wanizuie kufika Narok ndio niongee na watu ya Narok. Utafanyia nini? Sikura muko naye? Si mtapigia Maskonde? Mbona wewe Ole Ntutu na Kasongo mnataka kulazimisha watu ya Narok ati wapigie mtu yenu kura? Kwani kura itapigwa na nguvu? Harambee! Harambee! Maskonde anatosha atoshi? Aingie asiingie? Hii ujinga ya Kasongo muko naye ndio itafanya wewe kuwe one term, si ndio? Harambee! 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 Kasongo ni one term, si one term? Ole Ntutu ni one term, si one term? Maskonde asiingie asiingie? Aongee asiongee? Wacha tumpatie Maskonde nafasi.
Salala. Ni nyinyi hawa, ni nyinyi hawa. Haki ya Mungu nimewavulia kofia.
Ya, hiyo ni provocation ya hali ya juu. Ameamua William Samoei Ruto halali home and away. Amefika mpaka kule kwa MCA bana, kijana mdogo pale. Yes, of course ameamua kuokota hizo viti zote, hata kama ni MCA hawachi. Na hiyo sasa ndio inaleta tofauti kubwa sana na viongozi wale wengine ambao wakiingia wameshalala. Huyu hata hajaingia na unaona zile vita ambazo anapigana nazo, unaweza dhani yeye ndio mwokozi kule. So all in all, William Samoei Ruto alitumia mpaka wale polisi wa RDU, yani mapolisi ambao hawatumikangi kila pahali popote. Hebu imagine wale ambao wametrainiwa kule Israel wanakuja pale, wameonekana, wamechapwa zile picha zao pale wakiwa na zile baji zao, kukuja kublock jamaa ambaye ni mpinzani na wanapigania pale chama cha kiti cha MCA. Hebu imagine. So all in all ilikuwa ni rahisi sana kuleta viongozi majeshi ama polisi zaidi ya 1000 kuliko kukuja ku recover ile injury ambayo angewacha pale, of which ameshawacha. Kuongea kwake tu ni injury kubwa sana, yani ni kidonda kikubwa sana ambacho lazima William Samoei Ruto as soon as possible aweze kufika pale, kwa sababu ni kuchoma, wanachoma nao wanakuja wanarudia yale makosa, kuyapakilia mafuta na kusaidia wale watu kwa njia kidogo kidogo ile kuwafungisha pale macho. So the last point ya kule Narok imempatia maarufu. I'm very sure hicho kiti kikienda, William Samoei Ruto pale 2027, hizo tunahitaji viti tatu pale ili William Samoei Ruto aone si mchezo. One term ni real na itakuwa ni aibu kubwa sana. Kwanza pale Mbeere, I'm very sure mambo itakuwa magumu sana. Kule Maraba tumeachia kiongozi kama Natembeya, nako kule Kisii tunaona Matiang'i naye anachapa kazi. So William Samoei Ruto anapigwa na hizi pembe ambazo alikuwa nafikiri ni jokes, eh? Alikuwa nafikiri ni jokes, na I'm very sure Kalonzo anafurahia na kuona jinsi ambavyo jeshi lake linafanya pale kazi chini ya maji. Kalonzo Musyoka anafaa kujitayarisha na kuwa kiongozi nchini Kenya. Manaibu na wao wengine wote hatujaweza kujua. I wish you all the best. Watch hii video tukisonga mbele. One term ni real na inakuwa tamu jinsi ambavyo muda unasonga. Sikiza hizi video kwanza.
Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika.
Ni moto si moto? Ni fire si fire? Nauliza wewe, unachomeka uchomeki? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni moto si moto? Unachomeka uchomeki? Mimi nauliza nyinyi, ni fire si fire? Ni moto si moto?
Wananchi wapendwa, hamjambo? Basi mimi naitwa Douglas Twala Masikonde na mimi ndio candidate wa DCP katika by election ijayo hapa mjini Narok katika Town Ward. Siku ya leo tumekusanyika hapa kwa heshima ili tuweze kuzungumzia masuala ambaye tunahisi kwamba hayaambatani na yale ambaye tunatarajia katika by election yetu. Mimi kama kiongozi mtarajiwa Bwana Douglas Masikonde, ni matumaini yangu makubwa kabisa kwamba uchaguzi ujao utahakikishwa kwamba ni wa haki, ni uchaguzi wa amani, ili tutakaposhinda tutarudi tukiwa kitu kimoja na tutakuwa na nafasi ya kuongoza watu kwa njia nzuri. Kwa kweli hakuna mtu angependa kukuwa na ushindi ambao umekuwa na umwagikaji wa damu. Tungependa tuwe na ushindi ambaye tunarudi nyumbani na yule kiongozi amechaguliwa anapata nafasi nzuri ya kuelekeza sasa watu kulingana na ahadi ambazo amekuwa akiwaahidi. Kile ambacho tunaomba serikali tafadhali, kwa heshima, nyinyi vile vile mlichaguliwa na wananchi, na wananchi hawa waliwaheshimu na wakawaaminia kwamba mkichukua hiyo uongozi mtazingatia haki zao, mtawatimizia ahadi zote ambazo mlikuwa mmewaahidi. Na sasa hivi vile vile wamepatiwa nafasi wao wenyewe wajichagulie kiongozi. Tungeomba tafadhali muachie wananchi nafasi wachague viongozi ambaye wanaamini kwamba wataweza kutimiza ndoto zao. Kile kingine ambacho tunaomba katika IEBC yetu, we know that there is a reflection after this by-election. 2027 pia iko, and a by-election is not a do or die. We are asking the IEBC that please, please deliver and give the people of Narok Town a free and fair election. We have too much confidence with you. We know that you were newly recruited the other day, and the country relies and depends on you. If you deliver a free and fair election, the country will be peaceful and the people of Narok Town will remain peaceful. Tunataka kuomba wenzetu ambaye sisi tunabishana na wao ama tunashindana na wao. Tumeshuhudia viongozi wengine wakiona kwamba mifuko yao imetosha kila kitu. Wametutishia kwamba sisi hatutafika kwa debe. Sisi tunataka kukuomba Mheshimiwa Gavana, sisi si watu ya kuuziwa uoga na sisi hatununui uoga. Mimi ukiniona hivi, mimi sisasawani na hizo hela zako ambazo zimekosa kufanyia wananchi wa hii town kazi, na ndiposa wako na resistance kubwa sana katika uongozi huu ambayo wewe uko. Tunaomba serikali kuu tafadhali, sisi hatuna hoja na kiti kingine. Sisi tunatafuta kiti ambaye ni ya mwananchi, kiti ya MCA, kiti ya mwananchi. Kwa heshima tupatie hawa wananchi heshima, wakaenda ku exercise their constitutional right by voting the right candidate. Vile vile tunaomba the POs and the clerks ambaye walipata nafasi ya kuhudumia wananchi siku hiyo, tafadhali and please don't be involved in voters bribery, don't be involved in voter stealing and so forth. Please, we are watching on you, and our agents are very firm, they are very enlightened, they know their roles, We know everything that is being planned from our other side and we are prepared. Please, wewe enda pale, fanya kazi ambayo umetumwa uende ukaifanye pale na urudi nyumbani. Hakikisha kwamba hatutakuwa na shida pale katika polling station. Otherwise, we are ready as a team Douglas Masikonde, we are ready as team DCP, and we are confident that this one, we won't let it go. We are going to win, and we are winning by far. Because sisi tunaamini Mungu.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.